بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اليوم مع الركن الرابع في الأصل الأول وهو الإيمان بالرسل. Tunaendelea na kuizungumzia nguzo ya nne katika msingi wa kwanza, msingi ambao al-iman na nguzo yenyewe ni al-imanu birrusul. Jana tulianza kumzungumzia kidogo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo Sheikh alisema imani yetu kwa Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam inatakiwa iwe iman bitafsil. Kwa hiyo ikawa ni lazima tuyatambue baadhi ya mambo yanayomhusu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala hafidhahullah, wala yasihhu imanu 'abdin hatta yu'mina birisalatihi, na wala haitosihi imani ya mja mpaka aamini utume wa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika zama hizi tangu kutumilizwa kwake sallallahu alayhi wasallam, mtu hawezi akawa mu'mini aliyekamilika katika iman mpaka muamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa yashhada binubuwati, na shuhudie juu ya utume wake, au kiri vile vile utume wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hili ni kwa yoyote ambaye ataishi zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata lau ingelitokea labda mitume waliopita, tuseme Musa, Zakaria, wengekuwepo zama hizi, na wao wangetakiwa wamuamini Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana yamesikika maneno kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna siku alisema, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Hata Musa, nyinyi ambao mnang'ang'ania Taurati sijui ya Agano la Kale, hata Musa mwenyewe lau kana hayyan, lau angelikuwa bado yuko hai, ma wasi'ahu illa ittiba'i, asingekuwa na namna zaidi ya kunifuata mimi. Sisi tunatambua kwamba Nabiyullahi Isa ibn Maryam atateremshwa akhiru zaman, na yeye ni alama katika alama za kiyama. Atakuja tena kuishi kumalizia maisha katika dunia hii. Na wakati huo atakapoteremshwa, pamoja na kuwa yeye alikuwa ni mtume na amepewa kitabu cha Injili, lakini atakapoteremshwa, madamu tayari ni muda wa utume wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na yeye atakuwa ni katika wafuasi wa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali mpaka baadhi ya wanachuoni wamekhtalifiana kwamba je, Isa ibn Maryam anahesabika kuwa ni sahaba katika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa atafuata na yeye Qur'ani na atafuata na Sunna. Lakini sahihi Isa si katika masahaba kwa sababu hajajumuika na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hapa duniani. Wanasema alimuona katika safari yake ya Isra na Miraj, kwa hiyo alimuona wakati ule akamwamini. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wanasema na yeye pia ni sahaba kwa sababu atakuja kuteremshwa akhiru zaman na atakuwa ni katika ummati Muhammad, na madamu alimuona kwenye Mi'raj na Isra, basi yeye ni sahabi. Lakini hadha alkalam yani fihi maqal, kwa sababu kumuona Bwana Mtume kuliko kusudiwa ni hapa hapa duniani, sio katika maisha mengine tofauti. Alhasil ni kwamba Isa ibn Maryam atakapoteremshwa akhiru zaman, na yeye atakuwa ni katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala yasihu imanu abdin hatta yu'mina bi risalati wa yashhada bi nubuwati, haitosihi imani ya mja mpaka aamini utume wa Muhammad na akiri na ashuhudie juu ya unabii wake. Waman ata'ahu dakhala aljanna, Na atakayemtii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi. Kwa sababu gani? Man yuti'i rasula faqad ataa Allah, ukimtii mtume tayari umemtii Allah, na hiyo ndiyo njia ya kuitafuta pepo. Waman asahu, na atakayemuasi mtume, dakhala an-nara, ataingia motoni. Na yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alishasema haya maneno kwamba nyote mtaingia peponi illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa kuingia peponi. Watu wakastaajabu kwamba inawezekana mtu akatae pepo. Wakamuuliza, man yaba ya Rasulullah, ni nani ambaye atakataa ewe mtume wa Allah? Akasema, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii ataingia peponi na atakayeniasi huyo tayari amekataa. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah anasema, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, sivyo hivyo, na hapa kwa Mola wako watu hawatokamilika katika imani yao, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye kuwa ni hakimu kwa yale walioikhtalifiana na kuzozana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasipate tabu katika nafsi zao juu ya hukumu uliyoitoa. Kwa Mtume kasema hivyo, anatakiwa waende hivyo. Kakataza hapa wakatazike, kaamrisha watekeleze. Wayusallimu taslima, kisha baada ya hapo wasalimu amri, hali ya kusalimu. Wakana kullu nabiyin yub'athu ila qaumihi khassa, na huko nyuma ilikuwa kila nabii anatumwa kwa watu wake maalum, labda kwa kabila lake, kwa jamii yake. Kwa hiyo inawezekana ndani ya zama moja kukawa na chuguu ya mitume. Na Arusha kuna mtume, Moshi kuna mtume, hapo mbele Upare kuna mtume, unakwenda Korogwe unakutana na mtume, wa hakadha. Na inawezekana mara nyingine mji mmoja zaidi ya mtume mmoja, labda kwa makabila aliyopo hapa, Wameru wana mtume wao, Wamasai wana mtume wao, sijui kina nani wana mtume wao, wa hakadha. Kwa hiyo kila nabii yub'athu ila qaumihi khassa, ndivyo ilivyokuwa huko awali, kila nabii anatumilizwa kwa watu wake maalum. Si mnajua Daud na Suleiman wote walikuwa mitume, na hawa ni baba na mwana. Ibrahim na Lut wana mahusiano kinasaba, wote walikuwa zama moja, huyu alikuwa huku, mwingine akawa kule. Ndio maana wakati malaika wanakwenda kuangamiza watu wa Lut, walipita kwa nani? Walipita kwa Ibrahim, wakamwambia tumekuja kukubashiria mtoto, lakini sasa hivi tunakwenda Sodom, kule ambako yuko Lut, tunakwenda kuangamiza. Ndio maana Ibrahim akasema qala inna fiha Lut, jamani huko mnakoenda kuna Lut. Lut mbona mtume yuko vizuri? Qalu nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunajua waliopo pale. Lanunajiannahu wa ahlahu illa imra'ata, yeye tutamuokoa pamoja na watu wake isipokuwa tu mke wake, sababu walikuwa muhuni, mke wake huyo na yeye ataangamia. Kwa hiyo ilikuwa wakati mmoja kuna manabii kadhaa. Wa Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam bu'itha ila an-nasi kafa, lakini mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwa watu wote, yeye hajajumuika na mtume mwingine. Na lau patakuwa na mtume, basi huyu mtume anatakiwa awe chini ya mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ni moja katika vitu maalum alivyopewa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mitume waliopita hawajapata bakhti hii. Ametaja Rasulullah baadhi ya mambo takriban matano au sita, kwamba haya mambo nimepewa, mitume waliopita hawakuwa na haya mambo. Miongoni mwa hayo alisema pia uhillat li alghanaim, tumehalalishiwa sisi kula ngawira, mali tunazozipata kwenye vita sisi tunakula. Mitume waliopita walikuwa hawali, yani watu wameshoka sana ngawira, zinawekwa zinapigwa kibiriti au zinawekwa kama moto utakuja, manake hiyo jihadi ilikuwa na ikhlas, imekubalika. Zikibaki vile vile, hiki ni kizaazaa, ni kwamba kazi mliyofanya inawezekana haina nini, haina ikhlas. Na ukiangalia Huko awali hata utoaji wa sadaka mara nyingine watu walikuwa wanatoa sadaka kwa sampuli hii. Sadaka inatolewa inawekwa sehemu, ukija moto ukichukua ile sadaka, maana yake ni kwamba sadaka yako imekubalika. Sisi hakuna sadaka kutiwa moto, sadaka hapa zinaliwa, au sio? Kama unatoa kondoo lazima huyu kondoo aliwe, sio kwamba anamtia kibiriti Allah ndo amemkubali. Hiyo itakuwa ni israfu. Lakini zama zile ilikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tumepewa ofa kuhalalishiwa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa haramu wakati huo. Lakini vile vile anasema nimetumilizwa kwa watu wote, wakati ambao manabii waliopita walikuwa wanatumilizwa kwa watu wao tu. Kwa hiyo Rasulullah ametumilizwa kwa jamii zote, Waarabu, wasiokuwa Waarabu, lakini mpaka majini. Yeye alikuwa ni mtume kwa majini. Ndio maana tunaambiwa sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio tutakaokuwa wengi zaidi ndani ya pepo. Yani ummatu Muhammad tutakuwa nusu peponi, katika watu wa peponi sisi ni nusu. Hiyo nusu nyingine inajazwa na watu wengine. Mitume wote hao waliopita, kama ni manabii 124,000, kama ni mitume 300 na kitu, na watu wao wote hao watachukua nusu tu, idadi yao itakuwa ni nusu. Nusu ya pili tunajaza sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kweli, kwa sababu ummatu Muhammad ni wengi mno, yani miaka 1440 imepita sasa, lakini bado ummati Muhammad unaendelea na tujui kiyama lini, na kila anayezaliwa sasa hivi ni ummati Muhammad, awe mu'min ama awe kafiri, ijapokuwa wanaokusudiwa kuingia peponi ni almu'minun, lakini kila anaishi zama hizi la qiyami saa anahesabika kuwa ni katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha huu umma ni mkubwa kushinda maelezo. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah anasema wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, hatuja kutumiliza isipokuwa uwe mtume wa watu wote unayeonya na unayebashiri. Qala hafidhahu Allah wa ahlu sunnati wal jamaa, lakini vile vile ahlu sunna wal jamaa yu'minuna bi anna Allah ta'ala ayyada nabiyahu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam bil mu'jizat. Ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtia nguvu mtumewe kwa kumpa miujiza adh-dhahira, iliyo wazi kabisa, wal ayati albahira, na alama vile vile zilizo wazi zinazothibitisha utume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtume alikuwa na miujiza kadha wa kadha, alikuwa na miujiza mingi. Kwa hiyo anaanza kutaja baadhi ya miujiza aliyopewa bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muujiza manake ni kitu ambacho nabii anapewa. Ukikitazama kwa kawaida inawezekana wengine wakakifanya lakini hawawezi kukifanya. Na muujiza ni kile kitu ambacho kinafanana na ile jamii ambayo huyo nabii yupo. Na tulishawaeleza kwa mifano ya mitume waliopita, kama vile Nabiyullah Musa, muujiza wake ulikuwa ni wa vitu kubadilika. Na jamii kubwa wakati ule walikuwa ni wachawi wenye viini masho wa kubadilisha, wachawi wanaobadilisha baadhi ya vitu. Inawezekana ukaletwa mchanga ukawa sukari, umeletwa tu vipande vipande vya ndizi, maganda, mara zimetoka Big G. Kwa hiyo na yeye Nabiyullah Musa akapewa muujiza ambao unafanana na vituko tuko kama hivi, lakini wake si uchawi. Kwa hiyo akawashinda wale watu, pamoja na kuwa wana uwezo wa kubadilisha badilisha kwa njia ya kiini macho, lakini muujiza wa Musa ukawashinda. Nabiyullah Isa vile vile kama tulivyoeleza, na Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika muujiza wake mkubwa ni Qur'an. Na Qur'ani kwa sababu Waarabu walikuwa wafasaha na wanakichezea Kiarabu vizuri, lakini wakashindwa kutengeneza hata sura moja. Qala wa min tilka almu'jizati wa a'dhamiha alquran alladhi tahadda Allah ta'ala bihi afsaha al-umam wa ablaghaha wa aqdaraha 'ala al-mantiq. Katika miujiza, tena muujiza mkubwa aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliwa challenge watu waliokuwa na ufasaha katika kuongea lugha ya Kiarabu, lakini walishindwa kutengeneza angalau sura moja ili tu wathibitishe kwamba Qur'an ni maneno ya Muhammad. Sababu haya yalikuwa ndiyo madai yao kwamba Qur'an ni maneno ya Muhammad.
Basi wakaambiwa kama ni ya Muhammad, Muhammad huyu ni kama nyinyi, tena hajasoma wala hajui kuandika. Nyinyi ni wasomi, mnakiongea Kiarabu vizuri, na nyinyi tengenezeni kasura hata kamoja. Wakashindwa. Hii ikathibitisha kwamba Qur'an si maneno ya Muhammad, bali ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio unaitwa al-mu'jizatul khalida, muujiza ambao utabaki milele. Qur'an ilikuwepo wakati ule iliyoteremka, mpaka sasa ipo na itaendelea kuwepo, na hakuna shwaini hata mmoja atakayejitokeza atengeneze Qur'ani ambayo itakuja kubatilisha Qur'ani hii au itafanana na Qur'ani hii, kwa sababu Qur'an ni mahfudh. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Na haya tulishayaona katika baadhi ya majalis zilizopita. Kwa hiyo muujiza wa kwanza wa Rasulullah aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni al-Qur'an, na huu ndio muujiza mkubwa. Qala wa min akbar al-mu'jizati ba'da al-Qur'an allati ayyada Allah biha nabiyahu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na miongoni mwa muujiza mkubwa baada ya Qur'an ambao vile vile Allah alimuunga mkono Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa muujiza huo ni muujizatul Isra'i wal Mi'raj, muujiza wa Isra na Mi'raj. Isra ni safari ya kutoka al-Masjid al-Haram mpaka al-Masjid al-Aqsa, hii inaitwa Isra. Na Mi'raj ni safari ya kupanda sasa kutoka al-Masjid al-Aqsa kwenda juu mbinguni. Haya yote yalitokea ndani ya usiku huu, usiku mmoja. Na hii safari ni ndefu kushinda maelezo. Hii ardhini tu kutoka Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa, go and return, inaweza ikachukua miezi mitatu katika safari ya kawaida waliokuwa wanasafiri Makuraishi. Na hii kutoka ardhini kwenda mpaka huko mbingu ya saba, yani takriban miaka kwenda na kurudi, nafikiri miaka 700 kwenda na kurudi. No, not 700, 7,000, miaka 7,000. Kama ingekuwa unatembea tambarare hivi, sababu kutoka hapa mpaka mbingu ya kwanza miaka 500 kwa mwendo labda wa ngamia. Mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili miaka 500 tena. Kwa hiyo 5 mara 7 unakwenda, 500 mara 7 unashuka. Lakini Rasulullah ndani ya usiku mmoja ameenda amerudi. Huu kweli ulikuwa muujiza. Ndio maana Makuraishi walipata tabu, wakasema kweli Muhammad tumekuvumilia kwa mambo mingi, lakini hili hai umetudanganya kweupe. Yeye ni usiku mmoja tu umekwenda umerudi, haiwezekani. Ili kuthibitisha akamwambia, hebu tuelezee pakoje njiani. Allah akamfunulia, ikawa anaambia kwamba kama vile anaelezea, ukitoka hapa ukienda Singida utapita beri ya kwanza pale duka bovu, baada ya duka bovu kuna barracks hapo, kambi ya jeshi, mbele pale kuna kibao mwisho cha 50. Akawa anawaelezea hivyo, wanakwenda kidogo, kuna hivi kuna hivi. Kwa hiyo wakielezewa wanaona kweli, mbona njia iko hivyo hivyo. Ili uingie Singida kuna ile kona pale ya Mikiungu, ndo unashuka hivi unaingia Singida. Rasulullah akawa anaelezea, na hawa Waarabu walikuwa wanasafiri hiyo njia. Kwa hiyo wakaona anachoelezea ndiyo kile kile, lakini pamoja na hivyo alimwambia wewe muongo tu. Isipokuwa Abu Bakar alipopata taarifa kwa mara ya kwanza akasema bwana mtume ni mkweli, wala hakuhoji. Ndio maana akaitwa Abu Bakar As-Siddiq. Huyo alikuwa anamsadikisha sana bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Isra na Mi'raj ni muujiza katika miujiza ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii Isra na Mi'raj wanasema ahlu tarikh ilikuwa vile vile ni kumliwaza na kumwenzi bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii safari ilikuja baada ya misukosuko kidogo, hususan kufiwa na mkewe, alafu kufiwa na mkewe Bi Khadija na ammi yake Abu Talib radiyallahu, hakuna radiyallahu hapa, radiyallahu ta'ala anha an Khadija, sio Abu Talib. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni nguzo muhimu katika dawa yake, mkewe Bi Khadija pamoja na ammi yake Abu Talib. Kwa hiyo Allah kumfariji akamwandalia safari hii ya ndani ya usiku mmoja.
Kwa hiyo huu ni muujiza mkubwa sana. Makuraishi wafanye watakavyofanya, hawawezi kufanya kitu kama hiki. Qala fa ahlu sunnati wal jamaa, kwa maelezo ya kina hivyo basi ahlu sunna wal jamaa yu'minuna bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wanaamini kwamba mtume urija bihi fil yaqadha, alipelekwa hii safari ya Mi'raj akiwa macho huo usiku, akiwa yuko macho, sio kwamba ndoto alikuwa anaota amelala alafu akajihisi amekwenda Masjidul Aqsa. Yaqadha, huo usiku alikuwa yuko macho, biruhihi wa jasadihi ila samaa, na safari hii alisafiri kwa kiwiliwili chake na kwa roho yake, yani mwili uliokamilika mpaka mbinguni. Baadhi ya ahli ilmu anasema hii Isra ilikuwa tu kwa roho, ina maana mwili ulikuwa pale pale Makka, roho yake ndio ilifanya hii safari. Kwa hiyo kama safari ni ya roho, wala huwezi kupata tabu. Mara nyingine mtu umelala lakini unaota uko mbali sana, alafu ndani ya dakika tu unashtuka umesharudi pale ulipo. Kwa hiyo kama safari itakuwa aina hii, hakuna muujiza wote. Hii inawezekana kwa yote. Hakuna aliyeota hapa yuko peponi au motoni. Unaweza ukaota labda uko Dar es Salaam huko, tena umelala kidogo tu ushafika Dar es Salaam, umeshtuka hivi, wenzako wanapiga story, kumbe niko Ngulelo hizi. Ulikuwa umeshaingia hoteli unaagizia pizza, unashtuka hivi huko Ngulelo, unaamka kuna sahani hapo ya ugali iko chini. Kwa hiyo kama ni ruhan inawezekana kwa mtu yoyote, lakini bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam urija biruhihi wa jasadihi ila samaa. Hii safari ilikuwa ni kwa roho yake na kiwiliwili chake kwa ujumla kuelekea mbinguni. Wadhālika fi lailati al-Isra, na hii ilitokea katika huo usiku wa Isra. Waqad usriya bihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, na hii safari ilikuwa ni usiku kuanzia al-Masjid al-Haram Makkah al-Mukarrama mpaka al-Masjid al-Aqsa binassi al-Quran, na hii ni kwa maneno kabisa yaliyopo ndani ya Quran. Qala ta'ala, Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Ametukuka Allah ambaye alimwandalia safari ya usiku mja wake Muhammad kutoka al-Masjid al-Haram. Na anasema Masjid al-Haram umetajwa tu msikiti kumaanisha mji wa Makka, sababu safari ilianzia kwenye nyumba ya Ummu Hani. Ummu Hani binti Abdul Muttalib, dada yake Ali huyo. Ummu Hani, mtume alikuwa yuko hapo, safari ilianzia hapo, kama wanavyosema baadhi ya wanachuoni, kama ilivyokuja kwenye baadhi ya riwaya. Min al-Masjid al-Haram, kuanzia mji mtukufu wa Makka, ila al-Masjid al-Aqsa, mpaka msikiti wa mbali Baitul Maqdis, alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao maeneo ya pambizoni Allah ameyabarik. Kuna mito, kuna miti, kuna matunda, lakini vile vile huu mji waliishi mitume wengi, wamezikwa mitume wengi vile vile, na wahi uliteremka katika mji huu, na ndio ardhul mahshar, ndio ardhi ambayo watu watakusanyika kiramani huko kwa ajili ya hisabu. Alladhi barakna hawlah, msikiti ambao maeneo ya karibu yale Allah ameyabarik. Linuriyahu min ayatina, na hii safari ilikuwa maalum ili mtume aonyeshwe katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwa samiul basir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Taban hii safari bwana mtume alishuhudia vitu vingi, Kuanzia Masjidul Aqsa na safari yenyewe ya kwenda mbinguni, kila mbingu alikuwa anapokelewa na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, aliona maajabu kadha wa kadha. Ndiyo maana ya linuriyahu min ayatina. Thumma urija bihi sallallahu alayhi wasallam ila samaa, baada ya kufika al-Masjid al-Aqsa ikafungwa safari nyingine ya kwenda mbinguni, haithu sa'ida hatta as-samai as-sabi'a, ambapo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendelea kumpanda mpaka mbingu ya saba. Thumma fawqa dhalika ila haythu shaa Allahu min al-ula, kisha baada ya kufika mbingu ya saba safari ikaendelea mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alitaka aishie, Ila sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa, mpaka kwenye mkunazi. Mkunazi huu unaitwa sidratil muntaha, mkunazi wa mwisho wa habari. Zinazotoka kwa Allah zinaishia pale, zinazotoka huku na Jibrili zinaishia pia pale. Jibrili havukagi huo mkunazi. Kwa hiyo bwana mtume akaishia hapo kwenye sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa, kwenye pepo hiyo ambayo ndiyo mashukio ya waumini, wanaimi daim wa daril khuldi, sehemu yenye neema ya kudumu na makazi vile vile ya milele ambayo ni malipo ya waumini, aljanna. Kwa hiyo alipofika hapo katika sidratil muntaha akapewa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akramahu Allahu bima shaa wa auha ilayhi ma auha, Allah akamkirimu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa yale aliyompa, na akampa wahi kwa kumfunulia kile alichomfunulia. Wakallamahu subhanahu wa ta'ala, Allah akazungumza na mtumewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Musa alizungumza na Allah hapa ardhini alayhi salatu wassalam, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza na Allah wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kama ni matawi, nani matawi zaidi? Eh? Ukizungumza na mheshimiwa kwa simu alafu ukizungumza naye mubashara, nani ana heshima zaidi kati ya hawa wazungumzaji wawili? Yule ambaye alizungumza naye mubashara. Ala kulli hal, bwana mtume akaongea na Allah subhanahu wa ta'ala, wa sharaa lahu khamsa salawatin fil yawmi wal layla, na akapewa swala tano hizi za faradhi ambazo tunaziswali usiku na mchana, ambapo asili yake zilikuwa 50 lakini zikamegwa megwa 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 mpaka zikafika tano. Wadakhala aljannata fattala'a 'alayha, na bwana mtume akaingia peponi akaona baadhi ya mambo peponi. Ndipo aliposikia pia sauti za nyayo za Bilali akiwa anatembea ndani ya pepo. Aliporudi akamuuliza, ya Bilal, nimesikia sauti za nyayo zako peponi kule, nini kimekuingiza peponi? Akamwambia, ya Rasulullah, nataraji kwa sababu kila ninapotawadha mimi huswali raka mbili, inawezekana hizo raka mbili imekuwa ndio sababu ya mimi kuingia peponi. Kwa hiyo akaona mambo mazuri mazuri mengi ndani ya pepo. Watala ala nari, lakini vile vile akaonyeshwa moto. Waraa almalaika, na akawaona malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na motoni kule aliona sampuli kadha wa kadha ya watu ambao wanaadhibiwa, na akaja kutoa tahadhari kwamba watu wengi watakaoingia peponi ni watu fulani, hivyo wawe na tahadhari. Waraa Jibril ala suratihi alhaqiqiyya allati khalaqahu Allahu alaiha, lakini vile vile safari hii ilikuwa ni fursa kwake kumuona Jibril katika umbile lake halisi. Wama kadhaba fuadu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma raa, na kile bwana mtume alichokiona hajakikadhibisha, wala hakikuwa cha uongo, wala haikuwa movie, sio mazingaombwe. Bal kana kullu ma raahu bi'ainai ra'sihi haqqan, bali kila alichokiona Rasulullah kwa macho yake kilikuwa ni cha kweli. Ta'dhiman lahu wa tashrifan ala sa'iri al-anbiya, na hili ilikuwa ni kuinua daraja na kuonyesha heshima ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa idharan li'uluwi maqamihi sallallahu alaihi wasallam fawqa al-jami', na kuonyesha kwamba daraja ya mtume ukilinganisha na mitume wengine iko juu. Thumma nazala Bait al-Maqdis, kisha wakati wa kurudi akateremka mpaka Baitul Maqdis. Wa salla imaman bil anbiya alayhim salatu wassalam, na akawasalisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye akiwa ni imamu wao. Ili kuwa ni imamu tu inaonyesha kwamba yeye ni mbora wao, eh? Sababu imamu ana vigezo na masharti. Wasalla imaman bil anbiya alayhim salatu wassalam, na akawasalisha mitume akiwa yeye ndiyo imamu. Thumma aada ila Makkah qabla al-fajri, kisha akarudi Makka kabla ya alfajiri. Yani safari hii imeanza leila, ni usiku, jua limeshazama ndio safari imeanza, na bwana mtume akarudi kabla ya wakati wa alfajiri. Yani inaadhiniwa alfajiri na yeye anaingia pale anawasalisha Waislamu. Kisha anawaelezea usiku huu kumetokea 1, 2, 3, 4, 5. Inataka moyo kweli ili uamini.
Ndio maana Makuraishi walipata tabu, lakini masahaba kwa kuwa wanamjua Rasulullah ni mkweli, hadanganyi na wala hana sifa hiyo, wakasema ni kweli. Kwa hiyo akawafundisha yale ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala awafundishe. Kwa kuwa alikuja na swala tano, mchana wa hiyo siku akaja Jibril kumfundisha jinsi gani anatakiwa asali na asali kwa wakati gani. Kwa hiyo akaja muda wa dhuhuri, alasiri, maghrib, isha, kwamba huu ndio muda wa swala ya dhuhuri na unatakiwa usali hivi hivi, alasiri hivyo, maghribi hivyo, isha hivyo, alfajiri hivyo. Kwa hiyo ikawa hizi swala ni miongoni mwa vile ambavyo alipewa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah tabaraka wa taala, tunamalizia na aya hizi ambazo zinazungumzia safari ya Mi'raj. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha al-basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Aya zinasimulia kwa mukhtasari wa maana yake kwamba Nabiyullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril kwa mara nyingine kwenye huo mkunazi wa hatamu ya mambo. Indaha jannatul ma'wa, kwenye huo mkunazi kuna pepo ya mashukio. Na kile ambacho amekiona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jicho halijakosea wala halijachupa mipaka, kile alichokiona ni sahihi, na aliona alama kadha wa kadha za Allah subhanahu wa ta'ala zinazoonyesha ukubwa wa Allah na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naqifu huna wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan. Katika majlisi ijayo nafikiri kuna baadhi ya miujiza hapa imesalia, ndiyo ambayo tutaendelea nayo insha Allah. Kwa hiyo leo tumetaja tu miujiza miwili. Muujiza wa kwanza Al-Quran, na muujiza wa pili ni safari ya Isra na Mi'raj. Tumesaliwa na miujiza mingine, tutakuja kuendelea nayo katika majlisi ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.